Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Mgeni rasmi ni Makamu wa Rais wa Tanzania Philip Mpango, ambapo ameambatana na Spika wa Bunge Tulia Ackson ambaye pia amepata nafasi ya kuzungumza. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson ambaye amezungumza Mbeya pale leo hii ikiwa ni ufunguzi wa maonyesho ya Nane Nane, amewajia juu kweli kweli wale ambao wanapotosha kuhusiana na kazi ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, akisema ya kwamba wanaobeza hawana ilani, Chama cha Mapinduzi kina ilani. Ngoja kwanza nising'ate maneno sana, si huyu hapa, msikilizeni.
Pesa lazima zitafutwe. Wale wanaobeza tuwaache, kwa sababu wao hawana walichowaahidi wananchi. Lakini wale ambao wanatoa mawazo ya busara yanayoweza kutufanya tusogee hatua, wale mawazo yao lazima tuwasikilize. Na sisi kama Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hapa wako wawakilishi wenu, wanayasikiliza mawazo yenu, watayatumia kuishauri serikali huko baadaye. Kuna watu wanasema huko baadaye kufanya nini? Huko baadaye kwa sababu jamani, serikali inaendelea, nchi inaendelea na watu tunaendelea. Pale panapohitaji marekebisho tutaendelea kuishauri serikali. Lakini pale serikali inapotakiwa kuchukua hatua lazima ichukue hatua. Hatuwezi kuwa wote ni walalamikaji. Hatuwezi kuwa wote tunataka kumvuta Mheshimiwa Rais shati nyuma. Na wengine wameenda mbali zaidi, wanaleta hoja mufilis kabisa, hoja za kibaguzi. Tusizikubali, kwa sababu leo wanabagua upande na upande, kesho watakuja kabila na kabila, kesho kutwa watakuja na dini. Tutasimama wapi wa Tanzania? Tusikubali kugawanywa. Tanzania ni moja, Tanzania haitagawanyika, na Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
BT Busy Traffic.
Ni kutokea katika ufunguzi wa maonyesho ya Nane Nane pale Mbeya. Huyo ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson akizungumza kuhusiana na wale ambao wanabeza kazi ambayo inafanywa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tunajua mikutano ya hadhara inaendelea pia katika maeneo mbalimbali nchini. Chadema wanaendelea na mikutano yao huko Geita wakiendelea kusisitiza kwamba bandari ni muhimu. Wanasema ya kwamba ni duka la bure ambalo Mungu ameliweka kwa ajili ya watu wake, na msimamo wanasema ya kwamba bado ya kwamba mkataba ule wa DP World usitishwe. John Heche amezungumza kidogo pia kuhusiana na maswala haya ya mkataba. Hebu tumsikilize kidogo, alafu kwa kubalance tu ndugu yetu Hakimu Msemwa hapa kutokea Arusha, katibu wa bodaboda Arusha.
Kuna nchi ambazo hazina hayo maji yanayozunguka, hawana mlango wa bahari. Sisi tumepakana na mlango wa bahari, sisi tunapakana na bahari ya Hindi, sisi tunapakana na bahari. Kwa hiyo ukifuatilia nchi kama Rwanda hawana mlango wa bahari, nchi ya Uganda hawana mlango wa bahari, nchi ya Burundi hawana mlango wa bahari, Kongo hawana mlango wa bahari, Malawi hawana mlango wa bahari, Zambia hawana mlango wa bahari. Sasa Afrika, mnajua magari haya yanatengenezwa Afrika, uongo kweli? Ili mtu aendeshe gari kule Rwanda, akilima mahindi, akiiba, akifukuza ng'ombe, akifanya nini, akinunua gari kule Japani, ili ije imfikie lazima isafiri kwa njia ya maji. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Inatoka huko Japani inapakiliwa na meli, kwa sababu hawana mlango wa bahari, inabidi watafute nchi yenye mlango wa bahari washushie pale. Nchi hiyo ni ipi? Tanzania, kwa sababu sisi tumepakana nao. Sasa hizo pesa leo katika nchi ambayo Mungu ametupatia bure, tunazungukwa na nchi saba, nimewaambia. Malawi wanapitishia hapa, Rwanda wanapitishia hapa, Kongo wanapitishia hapa, Zambia wanapitishia hapa. Leo CCM wanasema hawana uwezo wa kuendesha hizo bandari.
BT Busy Traffic.